Tanzania aliyerusha picha zile kwenye mitandao ya kijamii asubuhi ya leo. Hiyo ni tabia isiyokuwa ya kiungwana, na nimtake aliyerusha picha zile yeye mwenyewe tu ajitokeze, na ni muhimu akaomba msamaha kwa Wanamtwara na Watanzania. Lakini pia niwaombe watu wa mamlaka ya mawasiliano watutafutie mtu huyo na wachukue hatua stahiki. Na ni rai yangu kama Mtanzania, kwa kweli mambo haya hayapendezi. Hili limetokea kwetu Mtwara, lakini tumeona yakitokea maeneo mengine mbalimbali. Hiyo ni tabia kwa kweli ya kinyama, wala sio ya kibinadamu. Niwaombe Wanamtwara wenzangu, mambo kama haya yasirudie tena katika mkoa wetu. Ni jambo la aibu kwetu kwa tulioyafanya asubuhi ya leo, na wote tubebe dhamana hiyo. Sambamba na hilo, itakuwa ni muhimu kama Wanamtwara na kama Watanzania kuendelea kuchukua dhamana ya kuhakikisha kwamba usafiri na usafirishaji kwa maana ya vyombo na miundombinu inakuwa rafiki na isilete changamoto zozote za kusababisha ajali na maafa.